Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Mwalimu Nickson Kipangula wa huduma ya maombi ya urejesho. Leo ni siku ya kwanza ambapo tunakwenda kujifunza somo hili litakalotuchukua siku tatu linalohusu uthamani uliobebwa ndani ya damu ya Yesu. Uthamani uliobebwa ndani ya damu ya Yesu. Kabla hatujaendelea na kuomba kwa ajili ya somo hili, ningependa nikufahamishe malengo makuu mawili ambayo Mungu amekusudia wakati analileta hili somo. Malengo makuu mawili ambayo Mungu amekusudia wakati analileta hili somo. Lengo la kwanza, Mungu amekusudia baada ya kujifunza hili somo uijue kweli juu ya uthamani ndani ya damu ya Yesu ili uwekwe huru. Uijue kweli juu ya uthamani ndani ya damu ya Yesu ili uwekwe huru, sawa sawa na maandiko kutoka kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 mstari ule wa 30, mstari wa 32. Biblia inasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kwa Mungu anataka uwekwe huru kupitia kweli ambayo utakwenda kujifunza kwenye somo au semina ya siku hizi tatu. Lengo la pili la Mungu kuleta hili somo ni ili maisha yako yaongezeke ubora na uthamani pale unapotumia damu ya Yesu kwa kuijua uhalisia wake. Mungu anataka maisha yako yaongezeke ubora na uthamani kwa kiwango cha kimungu pale unapotumia damu ya Yesu kwa kuijua uhalisia wake. Waefeso sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 21. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 17 mpaka 21, na neno la Mungu linatuelekeza hivi: Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Kumbuka Kristo ndio neno la Mungu. Anaposema kwa imani, ina maana kwa neno la Mungu, kwa neno la Kristo. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Utimilifu wote wa Mungu manake viwango vya kimungu, godly standards. Uishi katika viwango vya kimungu. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Wasiwasi haupo katika kutukuzwa katika Kristo Yesu, lakini ni katika kutukuzwa katika kanisa. Na ndio maana Mungu analeta maarifa na mafundisho ili ajihakikishie utukufu wake unabebwa na kanisa. Yaani kanisa linamtukuza Mungu. Kanisa linaonekana ni la ushindi kwa sababu ya ubora wa kimaisha na uthamani wa kimaisha ambao kanisa litakuwa linaishi kwa ajili au kutokana na kujua kweli, kujua maarifa ya neno la Mungu kupitia somo hili. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe uliyemweza na mwenye nguvu katika maisha yetu, ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu umejiibua leo kwa watu wako katika viwango vya juu ili uonyeshe mamlaka yako na ushindi wako. Ninakutukuza na kulihimidi jina lako, Mfalme wa wafalme.
Saa hii tunapokwenda kujifunza somo hili lililobeba siri kubwa ndani yake, ninakusihi Roho Mtakatifu katufundishe kwa mafuta yako, tuongoze sawasawa na pendo lako, nami nanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ili Bwana Yesu kafanye mapenzi yako kupitia kinywa changu na sauti yangu. E Bwana, utukufu na heshima na mamlaka ni vyako uliye hai. Naachilia utulivu kwa kila asikiaye mafundisho haya katika jina la Yesu, na hatimaye umakini na kufuatilia kila pointi na hatua yoyote ambayo inaendelea kupitia mafundisho haya, ili akabadilishwe ndani ya maisha yake na akauone utukufu wa Mungu katika viwango vya ubora na uthamani kwa kiwango hicho hicho cha Kristo Yesu. Ninakubariki jina lako sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kichwa cha somo letu kinasema uthamani uliobebwa ndani ya damu ya Yesu. Uthamani. Ukisema uthamani, manake kuna vitu vilivyotunzwa humo ambavyo vinatafsiri maana ya damu ya Yesu na kazi ya damu ya Yesu. Kwa hiyo uthamani ndio uhalisia wa kitu kwa ndani. Uthamani ni uhalisia wa kitu kwa ndani, yani ni inner worth kwa ndani, sio kwa nje, ni kwa ndani. Ule uthamani wa ndani unapojidhihirisha nje ndio tunaita ubora. Narudia tena, uthamani ni uhalisia wa kitu kwa ndani, yani jinsi ambavyo kile kitu kipo kwa ndani, lakini ule uthamani wake wa kitu, uhalisia wake wa kitu unapojitokeza nje, ili watu waone, ili watu wasikie, basi ile tunaita ubora wa hicho kitu, kwamba hiki kitu ni bora, huyu mtu ni bora, kwa sababu ule uthamani wa ndani umeweza kujitokeza nje na kuonekana, umejitokeza nje na kuonekana. Hiyo ndio maana ya uthamani na ubora. Kwa hiyo tunaposema uthamani uliobebwa ndani ya damu ya Yesu, lazima tuelewe kwamba damu, tunaposema damu ni nini kwanza, kabla hatujajua damu ya Yesu. Watu wote tunajua kwamba hakuna mwanadamu asiye na damu na hakuna mnyama asiye na damu. Hata wadudu wana damu, ingawa katika mfumo wake unakuta zina tofautiana muundo wake na nini, lakini kuna damu. Sasa hata Yesu alipokuja duniani alikuwa na damu, na tutajua mambo mengi kuhusu hapo, lakini kwanza tuanze kuona nini maana ya damu. Damu inamaanisha nini? Sasa damu ni muunganiko wa seli hai na kimiminika au maji, wataalamu zaidi wanaita serum, na zile seli, yaani muunganiko wa seli na yale maji ndio tunaita damu. Na kwa binadamu ni kitu cha kawaida kujua damu ni nini, kwa sababu yeye mwenyewe ana damu, na inawezekana kabisa amewahi kuumia akaona damu, au inawezekana mwingine anaingia kwenye siku zake, mwanamke anaona damu. Kwa damu anaijua na rangi ya damu anaijua kwamba ni nyekundu. Na kuna wengine wanafikiaga kuna damu wanaita damu ya mzee, lakini kiuhalisia hakunaga damu ya mzee na kijana au na mtoto. Damu yoyote ni hiyo hiyo, ni basi tu ni msemo au jinsi ambavyo wameweza kutafsiri. Sasa jambo la kwanza la kujua juu ya damu ni kwamba damu ni uhai. Damu ni uhai. Tutasoma mistari miwili pale, Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4. Mwanzo sura ya 9 mstari ule wa 4 kuhusu habari ya damu. Damu ni uhai. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 4, maandiko yanasema hivi. Anasema bali Nyama pamoja na uhai, yaani damu yake msile. Kwa ameanza kutafsiri au kuelezea damu kwamba kumbe damu ni uhai. Anawaelekeza hawa watu wakati Nuhu ameshatoka kwenye safina, anawaelekeza sasa muundo wa kula. Ukisoma kuanzia mwanzo utaona kwamba watu walikuwa hawali wanyama. Walikuwa hawali wanyama au nyama. Walikuwa wameambiwa kwamba wale miche ya kondeni pamoja na matunda ya miti na kadhalika. Lakini kwenye habari ya Nuhu ndipo watu wameanza kula nyama. Sasa Mungu anawapa maelekezo ya awali kabisa kwamba kwa sababu damu ni uhai, basi wanazuiwa kula nyama na damu. Wanazuiwa kula nyama na damu. Ukisoma Walawi 17 na yenyewe kitabu cha Walawi sura ya 17 mstari wa 14. Walawi 17 mstari wa 14, utaona maandiko yanasema pia kitu kinachofanana na hicho. Walawi 17 mstari wa 14 anasema hivi: kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, yani ambako kuna uhai wa mnyama huko, kuliko na uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja na uhai wake. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa wanyama wote ni katika hiyo damu yake. Atakaye ila awaye yote atakatiliwa mbali. Kwa uhai wa huyo mnyama yeyote, hata binadamu mwenyewe, uhai wake uko ndani ya damu. Kwa mujibu wa maandiko haya, uhai wa mwanadamu uko ndani ya damu. Sasa ndo utaelewa kwamba ile pumzi ya uhai ambayo Mungu alimpulizia Adamu wakati anamuumba ikamfanya kuwa nafsi hai, ilienda kukaa wapi? Utajua kwamba ilienda kukaa kwenye damu. Ile pumzi ya uhai ilienda kukaa kwenye damu. Na tutakuja kujua kwamba anaposema pumzi ya Mungu au pumzi, maana yake nini? Sasa tukishajua kwamba damu ni uhai, tujue kwamba kwenye damu tu ile, kwenye ile chembe chembe za damu mle, kwenye zile seli za damu kimiminika na nini, kuna nini kule kwenye damu? Kwanza kuna nini kwenye damu? Kitu cha kwanza ni kwamba damu huwa inabeba chakula. Yaani ndani ya damu kuna chakula. Kwa hiyo ukishakula chakula chako, kikishameng'enywa, kimepitia mfumo wa mmeng'enyo, kimeshafika tumboni, kimeanza kupita kwenye utumbo mdogo, kinaanza kufyonzwa na damu ili kiingie ndani ya damu, ili kilete uhai ndani ya mtu, ili kilete maisha ndani ya mtu. Kwa kishaingia kule kwenye damu, ndio kinaanza sasa kutawanywa, kupelekwa kwenye maeneo yenye uhitaji wa chakula. Baada ya hapo ndipo ambapo sasa mtu anasema ninaishi, niko hai, anatembea. Kwa hiyo kinachotembea, inawezekana tungeweza kusema kwamba mtu ni kile chakula anachokula. Kila vizuri kwa chakula kamili au mlo kamili, unaweza ukaishi vizuri, mwili wako ukawa vizuri, kwa sababu unaenda kule kwenye uhai ambako ndio kwenye damu, unaboresha maisha. Kwenye damu pia kuna maji. Kuna maji. Kwenye damu kuna maji. Ndio maana nikimiminika, damu inamiminika, ikitoka inatoka, inatiririka kama bomba, kwa maana ya kwamba kuna maji. Ndio maana mara kadhaa umemsikia Yesu kupitia mafundisho yake, Yesu akisema mimi ni maji ya uzima, mimi ni chakula cha uzima. Sasa akisema hivyo anamaanisha ndani ya ile damu yake. Pia kwenye damu kuna hewa. Kwenye damu kuna hewa. Hiyo oksijeni tunayoivuta hii hewa tunaivuta inaenda inaingia kwenye damu, alafu damu inasafirisha kupeleka kwenye maeneo ambayo hiyo hewa itahitajika, kwenye mmeng'enyo wa chakula, kwenye ubongo, wapi, kila sehemu. Kwa hiyo kwenye damu kuna hewa. Ukisema hewa kwa lugha rahisi inayofahamika, tungesema ni pumzi. Pumzi. Kwa hiyo kumbe ile pumzi ya uhai ambayo Mungu alipulizia kwa wanadamu ndio ile ile ambayo inabebwa na damu yako hapo. Ndio hiyo tunaita kuna hewa ndani ya huu mwili, na kuna wengine wana uwezo wa kupima kiwango cha hewa cha pumzi, yani kiwango cha hewa oksijeni ipo kiwango gani ndani ya mtu. Ndio maana nimekwambia pumzi ile aliyopulizia ina maana yake, ilienda kukaa kule kwenye damu, kwa sababu ili damu iwe na uhai ilitakiwa kuwepo na pumzi. Sasa pia kwenye damu kuna chembechembe za kinga mwilini. Kuna chembechembe za kinga mwilini zile ambazo zinafanya mwili ulindwe, seli hali nyeupe na kuna vitu mbalimbali pale vinafanya mwili ulindwe usishambuliwe na magonjwa. Kwenye damu kuna chembechembe za kinga. Lakini pia damu inahusika kutoa uchafu na sumu na kila kisichohitajika kwenye mwili wa mwanadamu chenye asili ya kimiminika au chembechembe kinatolewa nje. Ndio maana kuna protini inayokuwa haifai kukaa mwilini, inatolewa, inaharibiwa, alafu inatumika, inafanywa kwenye matumizi mengine ambayo yatakuwa yanafaa au yatakuwa hayana madhara kwa mwanadamu. Kuna sumu mbalimbali ambazo zinachujwa kwenye figo huko zinazopelekwa kupitia damu. Kuna uchafu mbalimbali, kuna hewa inaitwa carbon dioxide inatolewa kupitia damu, inachujwa kwenye mapafu kupitia damu ili itoke nje. Kwa hiyo damu inahusika pia katika kutoa uchafu. Na kitu cha kujua ni kwamba ile kwamba damu inabeba uchafu na sumu za ndani haimaanishi inakuwa haifai tena. Ina uwezo wa kubeba uchafu na kuutoa nje na yenyewe ikabaki safi kama ilivyo. Kwa hiyo ule uchafu unajitenga kama ulivyo, unatoka nje. Kwa hiyo damu yenyewe kazi yake tu ni kuusafirisha uchafu kutoka nje. Kwa hiyo tunapoendelea na hili somo, wewe je, uwe unavuta picha ya damu ya Yesu inakuwaje kuwaje? Yani hivi vitu ninavyokuelezea ni kwa faida ya mbele tunapoendelea kuhusu damu ya Yesu. Kwa hiyo naposema inatoa uchafu nje lakini haichafuki, ndio ujue damu ya Yesu inafanya kazi gani ndani yako. Hallelujah. Jesus Lord. Hallelujah. Sasa kwa ufafanuzi huo niliouongea hapo katika utangulizi, utafahamu mambo mawili. Utafahamu mambo mawili kwa siku ya leo nitayaongelea. Inawezekana kesho tukaendelea na mambo mengine, lakini nataka nizungumze kwa habari ya mambo mawili ndani ya damu ya Yesu. Jambo la kwanza, kwa maelezo ambayo nimeyasema hapo, utajua kwamba, utaelewa kwamba ndani ya damu ya Yesu kuna vitu vingi vinavyohusiana na kumfanya mtu awe hai kimwili na kiroho. Ndani ya damu ya Yesu, kwa sababu ni damu kama damu zingine, lakini kuna muundo wake ambao nitakuelezea kwenye pointi ya pili, utanielewa vizuri zaidi. Lakini wewe ujue kwamba damu ya Yesu ina vitu vingi ndani yake ambavyo vinamfanya mtu awe hai kimwili na kiroho. Kimwili na kiroho. Katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa pili, utakuta Biblia inasema, anasema mzee, mstari wa kwanza, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, mambo yote, na kuwa na afya yako, afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anaomba, anafanya maombi, anamwombea huyu mtu anaitwa Gayo kwamba afanikiwe katika mambo yote, maanake ya mwilini na rohoni. Kwa maana nyingine, mambo yake ya mwilini yawe hai na mambo yake ya rohoni yawe hai, lakini pia na afya yake iwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kama tulivyosema, kwenye damu ya damu kuna chakula. Kwa hiyo tunapozungumzia damu ya Yesu, maanake kuna neno. Chakula ni neno. Ina maana wewe unapokula neno, unapokula mafundisho, unafanya ile damu ya Yesu isambaze hilo neno kwenye mifumo yako inayohusika katika namna ya kiroho ili uwe hai. Ndipo utajua kwa nini Yesu aliwaambia alimwambia shetani kwamba mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo chakula kinaleta uhai, na ndio maana ndani ya damu ya Yesu kuna chakula, kuna neno ndani ya damu ya Yesu. Hauwezi ukasikia damu ya Yesu bila neno linalobebwa na damu ya Yesu. Kwenye damu ya Yesu kuna maji. Tumesema kwenye damu kuna maji. Sasa hapa kuna maji ya uzima. Anasema mwenye kiu na aje anywe. Na baadaye anasema aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji itatoka ndani yake. Kwa hiyo kwenye damu ya Yesu ndiko ambako kuna mito ya maji ya uzima. Kwa damu ya Yesu ikishajihusisha na wewe, uwe na uhakika mito ya maji ya uzima itatoka ndani yako. Kwenye damu tumesema kuna hewa, au kwa lugha rahisi nimesema ni pumzi, ndiyo ambayo Mungu aliipulizia, na utaungana na mimi kwamba anamaanisha kwa lugha nyingine Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndani ya damu ya Yesu kuna Roho Mtakatifu, na ndiyo maana mtu anapookoka anapokea Roho Mtakatifu hapo hapo, kwa sababu damu ya Yesu inaingia kujiungamanisha naye na kufanya mfumo mpya wa damu ndani yake ambao unafanya na Roho Mtakatifu akae humo kama pumzi kwa ajili ya kufanya uhai wa mtu uendelee kutokea. Tumesema kwenye damu kuna chembechembe za kinga. Kwa hiyo ndio maana ndani ya damu ya Yesu kuna kinga za magonjwa ya ndani na ya nje yanayoweza hata kusababisha kifo kwa mwanadamu. Magonjwa ya ndani au ya nje yanaweza kusababisha kifo kwa mwanadamu, yamebebwa kinga yake imebebwa ndani ya damu ya Yesu. Kwa hiyo unapojihusisha na damu ya Yesu, uwe na uhakika una kinga ya kutosha juu ya magonjwa ya ndani na magonjwa ya nje ambayo yangeweza hata kukusababishia kifo. Hilo ni jambo la kwanza uelewe kwamba ndani ya damu ya Yesu kuna mambo, vitu vingi vinavyohusiana na kumfanya mtu awe hai. Lakini jambo la pili la kufahamu ambalo leo tutalizungumza pia kwa kina, ndani ya damu ya Yesu kuna utambulisho. Ndani ya damu ya Yesu kuna utambulisho. Utambulisho kwa lugha ya kisayansi tunaita DNA. DNA. Huo ndio utambulisho ambao unakuwa unabebwa ndani ya damu ya Yesu. Hata ndani ya damu ya mtu, damu yoyote imebeba utambulisho. Ndio maana hata ikitokea kuna mama amezaa mtoto alafu hakuna uhakika wa baba wa mtoto ni nani, ni huyu au huyu, kuna kipimo cha DNA kinachoonyesha utambulisho kilichobeba, yani kinachoonyesha DNA ambayo imebeba utambulisho. Utambulisho. Na ndio maana ikishapimwa ile damu, wakisema baba yake ni ndo huyu, basi ni huyo kweli yani.
Hamna kubahatisha, hakuna kubahatisha, kwa sababu imebeba utambulisho. Yaani utambulisho wa mtu au wa kitu upo ndani ya damu, ambayo kuna kitu kinaitwa DNA. Sasa hata kwenye damu ya Yesu, damu ya Yesu imebeba utambulisho. Damu ya Yesu imebeba utambulisho. Yohana 1 mstari wa 12, tutasoma hapo. Yohana 1 mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili. Yaani anazungumzia habari ya mwili kwa maana ya kuzaliwa kimwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bali kwa Mungu. Yaani anamaanisha hivi, ngoja nikuelezee taratibu ili unielewe. Anamaanisha hivi, waliozaliwa si kwa damu ya mtu, si kwa mapenzi ya mwili wa mtu, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali waliozaliwa kwa damu ya Yesu, ya Yesu, kwa maana ya Mungu, kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mapenzi ya Roho wa Mungu. Ndio maana ya lile andiko anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu. Yaani hapa namzungumzia mtu, bali kwa Mungu. Yaani mapenzi ya Mungu, damu ya Mungu na mapenzi ya Roho, sio ya mwili, ya Roho wa Mungu katika Yesu Kristo. Kwa hiyo ndani ya damu ya Yesu kuna utambulisho. Mungu kwa damu ya Yesu anajizalia watoto au wana. Kupitia damu ya Yesu anajizalia watoto au wana, wale ambao wanaweza kutambulika kupitia damu ya Yesu kwamba ni wana wa Mungu. Kwa hiyo hata shetani anaelewa. Ndio maana akitaka kukujua wewe ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu, anacheki habari ya damu iliyobeba maisha yako. Ni damu gani? Ni damu ya kafara? Ni damu ya sadaka za miungu? Au ni damu ya Yesu? Akishaona ni damu ya Yesu, anajua ni moto, kwa sababu anajua ndani ya damu ya Yesu kuna utambulisho. Ikishakuwepo ndani yako, wewe ni mwana wa Mungu. Ikishakuwepo ndani yako, wewe unatambulika mbinguni, wanakutambua. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nao wanamiliki juu ya nchi. Sasa nikwambie mpendwa, hata katika vita tunazopigana za kiroho, hakuna mahali utachota damu ya Yesu alafu umwagie mahali kwa ajili ya kutumia kama silaha ushinde. Damu inayoachiliwa ni ile damu ambayo iko ndani yako, inaleta utambulisho wa wewe kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo utambulisho wako ndio unaofanya ushinde, kwa sababu ndani yako kuna damu kama alama ya utambulisho wa wewe kuwa mwana wa Mungu. Shetani akishaona hivyo ni mbio. Na ndio maana Ufunuo wa Yohana hii, Ufunuo wa Yohana hii, Ufunuo wa Yohana sura ya 12, Ufunuo wa Yohana sura ya 12, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 anaelezea habari ya vita iliyotokea, alafu na kinachoendelea. Sio 12, 11 hadi 12. Anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Wanaokaa humo kwenye mbingu ni watu gani? Wana wa Mungu. Kwa sababu unapookoka, Biblia inasema kwamba unahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, unaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi. Kwa hiyo walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Alafu mstari wa 12, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, wale wanadamu wale watu ambao hawajafanyika kuwa wana wa Mungu. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Wakati mchache wa kufanyaje? Wa kuhakikisha anajikusanyia watu kabla damu ya Yesu haijawakuta. Maana ikiwakuta wananyakuliwa, wanapelekwa mbinguni katika ulimwengu wa roho, hata kama wako duniani, kwa namna ambayo inafanya shetani ashindwe kufanya mambo yake na kuharibu maisha ya watu, kwa sababu damu ya Yesu inawapa utambulisho wa kuwa wana wa Mungu, wanaketishwa mkono wa kuume pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu nao ni wana wa Mungu, kwa sababu wanashiriki damu ya Yesu ndani yao, ambayo ndiyo inayomfanya Yesu kuwa mwana wa Mungu. Inayomtambulisha kuwa Yesu ni mwana wa Mungu ni damu yake, damu yake iliyompa jina kuu lipitalo majina yote ni damu yake, damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Kwa hiyo bila damu ya Yesu hautatambulika kama ni mwana wa Mungu, na shetani ana uwezo wa kukuchezea vilivyo, kama wale wana wa Skewa. Utapigwa, utaondoka uchi, kwa sababu damu ya Yesu wewe unaichukulia kwenye kikombe, unachota maji, unasema ninaigeuza hii kuwa damu ya Yesu, unaanza kumwaga mwaga, lakini kumbe ndani yako hakuna uhusiano wa wewe na damu ya Yesu kukutambulisha kuwa mwana wa Mungu. Si unanielewa? Yaani ndani yako lazima kwanza utambulisho kupitia damu ya Yesu, utambulisho unaokufanyia utambulike kuwa ni mwana wa Mungu. Alafu baadaye ndio uchukue sasa hayo maji kwenye kikombe useme na kunywa sasa damu ya Yesu. Lazima utambulisho, ili uachilie damu ya Yesu kushinda, ili uachilie neno la ushuhuda kushinda, lazima kuwepo na damu ya Yesu ndani yako, uhusishwe na damu ya Yesu ndani yako. Watu wengi wanaongea leo kwa habari ya damu ya Yesu. Hata kuna mahali unaweza ukaenda kwenye kanisa ukaanzisha maombi, watu wanaomba tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, lakini kumbe ndani yao hawana ushirika na damu ya Yesu, hawana uhusiano na damu ya Yesu. Damu ya Yesu haijaingia kwenye maisha ya kubadilisha utambulisho wao, kubadilisha DNA yao, kufanya watambulike kama ni wana wa Mungu. Wanaishi tu kama wanadamu, wanaishi tu kama watu wa kawaida, wanaishi kama maiti wengine, hawana utambulisho wa damu ya Yesu. Oh, glory to God. Jina la Yesu lisifiwe kabisa. Utukufu wa Mungu mkuu umrudie yeye kwa kiwango kinachostahili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiyo maana sasa kuna umuhimu wa wewe kutambua au kuielewa damu ya Yesu vilivyo. Ukishaelewa damu ya Yesu vilivyo, inakusaidia kujiweka kimahusiano na damu ya Yesu ili uweze kupata unachokihitaji kupitia damu ya Yesu, kupitia damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumesema ndani ya damu ya Yesu kuna utambulisho au DNA, na tamani tusome Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17. Wagalatia sura ile ya 6, kitabu cha Wagalatia ni waraka huo kwa Wagalatia, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17. Biblia inasema hivi: tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana Chukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Oh. Sasa anaposema tangu sasa mtu asinitaabishe, maanake sitataabishwa na mtu yeyote, kwa maana ndani ya mwili wangu ninachukua chapa zake Yesu. Chapa za Yesu. Sasa unaposema chapa, kwa lugha nyingine ni kama muhuri hivi au kopi. Sasa anaposema mwilini mwake anachukua chapa za Yesu, kwa lugha nyingine anakubali ile vile vidonda, alama za vidonda vilivyo ndani ya Yesu zimuingie yeye, ziwepo ndani ya mwili wake, kwa sababu vidonda vya Yesu ndivyo vilivyofanya damu ya Yesu itoke. Tutaona kwa upana zaidi tunapoendelea mahali mbalimbali ambapo damu ya Yesu ilitoka ndani ya mwili wa Yesu na maana yake na sababu zake. Lakini hapa nataka nikujulishe kwamba anaposema ninachukua mwilini mwangu chapa za Yesu, anamaanisha zile alama za vidonda ndizo ambazo anachukua. Na ndio maana damu ni muhuri wa ile chapa. Damu ndio wino wenyewe. Zile chapa ni kama muhuri, muhuri wenye wino, kwa sababu muhuri lazima uwe na wino. Wino ndo damu ya Yesu. Wino ndo damu ya Yesu. Kwa hiyo kwa damu ya Yesu anamaanisha kwamba ndani ya mwili wangu nina damu ya Yesu. Ndio maana kuna mahali amesema kabisa Mtume Paulo kwamba si mimi ninaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Kwa nini anasema anaishi ndani yake? Kwa sababu ile damu aliyonayo imekuwa ni ya Yesu sasa. Yaani damu ya Yesu imeingia na kubadilisha utambulisho wake kiasi ambacho anayeonekana kwa watu wengine, yaani ule ubora unaotokea ni ubora sawasawa na ubora wa Yesu. Kumbuka tumezungumzia habari ya uthamani na ubora. Sasa ule ubora, kinachotokea nje kinafanana kabisa na kile ambacho Yesu angekuwepo kingetokea kwa huyu Paulo. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna damu ya Yesu ambayo inambadilisha utambulisho ili aitwe mwana wa Mungu. Kuna chapa za Yesu zinazobadilisha utambulisho wake awe ni mwana wa Mungu badala ya kuwa mwanadamu tu wa kawaida. Ndio maana hata wewe ndani yako, kama damu ya Yesu imepata kibali, imeingia ndani yako, wewe sio mtu wa kawaida kabisa. You are an extraordinary person. Wewe ni mtu wa namna ya tofauti isiyo ya kawaida. Wewe ni jitu la mbinguni. Wewe ni mtu kutoka juu. Wewe ni mtu wa ufalme usiopimika. Wewe ni mtu wa viwango visivyoweza kukadiriwa. Kama ndani yako damu ya Yesu imepata kibali, kama ndani yako damu ya Yesu imepata nafasi ya kukubadilisha utambulisho wako. Ndio maana leo inaweza ikatokea mtu ambaye alikuwa ni mlevi wa kutupwa, damu ya Yesu inapoingia ndani yake inabadilisha utambulisho, anakuwa hasikii hamu tena, hasikii hamu. Damu ya Yesu ikishaingia ndani ya mzinzi sasa hivi utakuta ameacha kabisa huo uzinzi wake, hajisikii tena, kwa sababu amebadilika utambulisho wake, na hata mambo yake yanabadilika, hisia zake zinabadilika, marafiki zake wanakuwa ni wengine, automatically watajitenga, kwa sababu wataona huyu ni mtu sio wa kawaida. Watakaotaka kuambatana naye lazima watafute, watakuwa wanatafuta tu siri zilizopo ndani ya huyo mtu. Haleluya. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, neno la Mungu linasema hivi: wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo kama nilivyosema, damu ya Yesu inafanya muhuri ndani yako utokee, alama ya utambulisho ndani yako. Na hiyo alama, anayeifanya hiyo alama ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata wahubiri, neno la Mungu linazungumza na wahubiri kwamba Utakiwi kuhubiri. Paulo anasema injili yao, mafundisho yao, neno lao na kuhubiri kwao hakukuwa kwa hekima za kibinadamu, bali kwa dalili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia kule, anaruhusu sasa damu ya Yesu ibadilishe utambulisho ndani ya mtu, na punde mtu anabadilika, anakuwa mtu mwingine, kiumbe kipya. Ya kale yanapita, yanakuwa mapya. Damu ya Yesu ikiingia ndani yako ikabadilisha utambulisho. Damu ya Yesu ikabadilisha utambulisho. Ugonjwa uliokuwa nao utakuwa sio ugonjwa, utayeyuka. Mateso uliokuwa nayo, vifungo ulivyokuwa navyo, maskini uliokuwa nao utabadilika, utaondoka, kwa sababu hauna nafasi ya kuwepo. Na ndio maana Biblia inasema katika Isaya sura ya 35 mstari wa 10, anasema na hao waliokombolewa na Bwana, maana yake waliohusianishwa na damu ya Yesu, walioingiziwa damu ya Yesu kubadilisha utambulisho wao ndani yao. Anasema hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, furaha ya milele itakuwa juu yao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia kabisa kabisa kabisa. Huzuni na kuugua zitakimbia. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 22, kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza, Korinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 hadi 22, neno la Mungu linasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Basi yeye atufanyie imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Kwa ndani yako Mungu anatia muhuri, anaweka alama ya utambulisho kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Baada ya kusikia tu hivyo, shetani anafyata mkia, shetani anakimbia, shetani anakutoroka, ila tu kwa sababu una mawazo duni duni, unaangamizwa au unaangamia kwa kukosa maarifa. Unaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu hauna maarifa kujua uthamani uliobebwa ndani ya damu ya Yesu. Kwa ndani ya damu ya Yesu kuna utambulisho. Kwa hiyo muhuri unatiwa kwa damu, na damu ndio ina uwezo wa kubeba pumzi au Roho Mtakatifu ndani yako. Na ndio maana yeye ndio anayekutia, akishaingia ndani yako anafanya uwe nafsi hai, uwe hai. Hata maamuzi yako yatakuwa hai. Utaishi katika viwango vya kimungu. Utaishi kwenye viwango vya kimungu katika jina la Yesu. Haleluya. Oh, mpe sifa Mungu na utukufu. Mtukuze Mungu, shangilia Mungu. Siri hizi ni za ajabu, sio kila mtu anazipata. Inawezekana hata ndani ya grupu hili kuna watu wengi sana watakosa hizi siri, hawatapata msukumo wowote wa kusikiliza. Lakini wewe uliyepata neema ya kusikiliza, basi pokea sawasawa na Mungu alichokusudia kuachilia kwako katika jina la Yesu. Na ukiweza tu utakuna comment hapo, unasisitiza watu, unawaambia watu siri ambazo unaziona ndani ya damu ya Yesu ambazo unatamani naye ajue. Unaruhusiwa tu, mada Mungu anataka ajitengenezee kizazi cha kumjua Mungu, kizazi cha wana wa Mungu ambao hawatashindwa, watashindikanika, shetani hata waweza katika jina la Yesu. Na uwe mmoja wao, uwe mmoja wao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hiki kipengele cha pili ambacho tumekiona, ambacho kinazungumzia kwamba ndani ya damu ya Yesu kuna utambulisho au DNA. Nataka tusogee kidogo sasa tuone siri ndani ya damu ya Yesu inayofanya utambulisho wake uwe wa kipekee.
Usiwe kama utambulisho wa damu zinginezo. Siri ndani ya damu ya Yesu inayofanya utambulisho wake uwe wa kipekee. Sasa mara ya kwanza kabisa kumwagika damu, kwa sababu tangu tunaanza kitabu cha Mwanzo tunataka tujue ni wapi ambapo damu ilianza kumwagika mara ya kwanza. Sasa mara ya kwanza damu ilimwagika bustani ya Edeni, Mungu alipokuwa anatengeneza mpango wa kuwavisha mavazi Adam na Hawa baada ya kuasi. Kwa hiyo vazi la Mungu ndo lilikuwa limpe angalau heshima mwanadamu baada ya kupoteza heshima yake, akajiona yuko uchi. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21, tunaona maandiko yanatuambia hivi: Bwana Mungu akamfanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Akawavika. Kwa hiyo Mungu lengo la kuwavika mavazi ya ngozi ilikuwa ni kwa ajili ya kuwavika na ule uchi. Uchi ni kukosa uwepo wa Mungu au utukufu wa Mungu. Kwa vazi angalau lilikuwa linawarudisha kwenye kuona utukufu wa Mungu, kuona Mungu bado yupo na anaweza kufanya jambo kwenye maisha yao. Na ndio maana hata kama walifukuzwa bustani ya Edeni, lakini bado Mungu aliendelea kuwabariki, wakawa wanazaa, wakawa wanatunzwa, watoto wao kina Abili. Abili akawa amepata kibali mbele za Mungu, ni kwa sababu ya lile vazi walivishwa Adam na Hawa katika hii Mwanzo 3 mstari wa 21. Lakini kumbuka pia kwamba waliambiwa wakila tunda hili watakufa, tunda lile la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Mungu alimwaga damu ya mnyama ili alete uhai tena ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo ile damu ambayo, kwa sababu kusingekuwepo na ngozi bila damu, bila mnyama kuchinjwa, na yule mnyama alikuwa ni mwanakondoo. Kama hujajua taarifa hii, nakwambia kwamba yule mnyama aliyechinjwa alikuwa ni mwanakondoo, na ndio maana utaona katika kitabu cha Ibrania anasema, cha Ufunuo anasema aliyechinjwa hata kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo yule ni mwanakondoo alichinjwa ili kuwafanya wale watu wavikwe vazi, lakini pia kuondoa kile kitu cha mauti juu yao. Sasa kimsingi ilitakiwa wafe pale pale, lakini Mungu angalau akatafuta namna alternative ya haraka haraka pale, akamchinja mnyama ili amwage damu. Na kumbuka damu ni uhai, ndani ya damu kuna uhai. Kwa hiyo ile damu ilivyomwagika ikaleta uhai kwa Adam na Hawa, ikawafanya waendelee kuishi, kale ka uhusiano ka wao na Mungu kaendelee kuwepo. Sasa ndani ya damu tumesema kuna utambulisho wa uwana wa mtu kwa mtu, yaani kwa maana ya kwamba damu yoyote inabeba watu wengi nyuma yake na inabeba watu wengi mbele yake, kwa sababu ni utambulisho wa uwana. Yaani kwa maana ya kwamba wewe ukizaa mtoto damu yake itakutambulisha wewe, lakini damu hiyo hiyo itamtambulisha mtoto wa huyo aliyezaliwa akizaa. Sasa Mungu aliendelea na mpango huo kiasi ambacho Mungu akitaka kumtakasa mwanadamu, yaani Mungu alikuwa akitaka kutakasa ili kuachilia uhai ndani ya mtu kupitia anafanya kupitia yani aachilie uhai ndani ya mtu kupitia damu, anachinja au anaongoza watu wachinje mnyama ili kuachilia uhai ndani ya mtu kwa ajili ya utakaso, lakini kuachilia uhai ndani ya mtu. Kumbuka tumesema damu ndio inahusika kutoa uchafu nje ya mwili na sumu. Kwa sababu ya maovu, Mungu akawa anawaambia chinjeni mafahari, chinjeni kondoo, chinjeni ng'ombe, sadaka ya dhambi, Wakishachinja mnyama huyo, ina maana zile dhambi zinaondolewa kwa huyo mtu, na huyo mtu anakuwa hai tena kiroho. Kwa Mungu akawa anaendelea na huo mpango wa kuchinja au kuongoza watu kuchinja wanyama. Sasa shida ikawa Mungu akitumia mnyama fulani mwenye DNA fulani, shetani naye anatafuta mnyama anayefanana na DNA hiyo, anaiga ule mpango. Kwa hiyo ikawa ni issue. Ikawa ni issue. Kwa hiyo Mungu akitafuta, akimwambia chinjeni kondoo, ng'ombe na nini kama sadaka, na shetani naye anachukua ng'ombe wa DNA ile ile ambayo inafanana na yule ambaye yule mtu wa Mungu amechinja, basi mwisho wa siku inakuwa ngoma draw. Kunakuwa hakuna namna ambayo imefanyika. Yaani inakuwa ina maana kidogo kwa sababu ni Mungu ameongoza, lakini ile nguvu ya ile damu inadhoofishwa kwa sababu na shetani ana namna ya mbadala. Waibrania 12:24. Waibrania 12 mstari wa 24, Biblia inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Kwa damu ya Yesu ilinena mema kuliko ya Habili. Kwa nini? Kwa sababu ya Habili nayo ilikuwa na DNA zake nyingine. Yaani Habili hatujui, inawezekana alikuwa na watoto, lazima alikuwa na DNA inafanana na Habili. Vinginevyo Habili wazazi wake kina Adam na Hawa walikuwa nao na DNA ambazo zinafanana na Habili. Kwa kule kuchinjwa kwa Habili, kufa kwa Habili, ina maana shetani angeweza kupata mbadala wake. Kwa hiyo sasa ndio maana mpango wa Mungu kuhusu Yesu ulipangika kwa umakini mkubwa sana, kwa umakini mkubwa sana isivyo kawaida. Na ndio maana shetani baada ya kujua hivyo, baadaye kujua, akawa anahangaika ili Yesu afe kabla ya kumwaga damu. Maana ule mfumo uliotengeneza damu ya Yesu ulikuwa ni mfumo wa kivita, mfumo wa kimapambano, mfumo ambao shetani hakuweza kuiga. Alipigwa upofu, hakuweza kuona kale kambinu, hakuweza kale kambinu. Ndiyo maana ukisoma tu kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu sura ile ya pili, tusome sura ya kwanza. Luka Mtakatifu sura ya kwanza anasema katika mstari wa 26, mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepewa neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Sasa mstari wa 34 anasema, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Yaani katika mfumo wa kawaida lazima mtoto atokane na mume na mke. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Sasa Yesu ameumbika ndani ya tumbo la Mariamu kupitia Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu.
Kwa roho iliyokuwa ndani ya Yesu ni Roho Mtakatifu yule. Wewe hapo una roho yako, lakini pia unaweza ukawa na Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa ukawa na roho, tuseme roho mbili sasa, roho yako na Roho Mtakatifu. Ila Yesu hakuwa na kitu kinachoitwa roho yako. Yaani Yesu, roho ya Yesu ndio Roho Mtakatifu. Huo mpango ulikuwa makini sana, na shetani akagundua baadaye huko. Maana shetani anaanza kushtuka alipoona nyota ya mashariki, ndio yani kushtuka shtuka tu, kutumia Herode na nini kuangamiza watoto. Kama yeye shetani angejua tangia mwanzo, basi angemwambia Herode, huyo mtoto yuko sehemu fulani, nendeni. Na huyo mtoto sasa hivi ametoka hapo, amekimbilia Misri, nendeni huko, tumeni majeshi kamuueni. Lakini alifichwa shetani, hakuona. Kwa roho ya Yesu ndio Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa ndani ya ile damu, ndani ya ile damu, ile pumzi ndani ya damu ya Yesu ni pumzi ya Roho wa Mungu. Ni Roho wa Mungu yuko ndani ya ile damu. Sasa nimesema shetani alipojua baadaye akaanza kuhangaika Yesu afe kabla ya kumwaga damu. Ameshaona kwamba Mungu ameshanishinda hapa mbinu, ametengeneza damu ambayo sina uwezo wa kuiiga, ina upekee. Akaanza kufanya mpango ili Yesu afe kabla ya kumwaga damu. Kuna mazingira mengi sana tunaona Yesu alikuwa anafuatiliwa, wanataka saa nyingine wamtupie kwenye bonde. Shetani mwenyewe alitaka malize kule jangwani. Wakati mwingine hata ushauri wa kina Petro ulikuwa kinyume na kile Mungu amekusudia. Na Yesu alishakuwa anawaambia, jamani, kuna muda itafika nitafanyiwa hivi, nitafanya hivi, nitasulubiwa, nitakufa, siku ya tatu nitafufuka, ambao ndio mpango wa Mungu ulikuwa. Lakini shetani akawa anazuia Yesu asimwage damu. Yaani damu ikishamwagika ile tayari watu wameshaipata. Ndio maana kuna wakati akiwa bustanini Getsemani, Akiwa bustanini Getsemani, ukisoma Luka 26 mstari wa 36 hadi 39. Luka hiyo 26. Luka 26 mstari wa 36. Sorry. Luka sio 26, Luka 22 mstari wa 36 mpaka 39. Biblia inasema hivi: akawaambia, lakini sasa, anawapa maelezo tu. Anawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na achukue, na mwenye mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga na auze joho yake akanunue. Kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sorry, naomba turudi kitabu cha Mwanzo. Cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 nafikiri pale. Mathayo sura ya 26. Mathayo sura ya 26 mstari ule huo wa 36. Ni Mathayo sura ya 26 mstari wa 36. Biblia inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo ambao ni Yakobo na Yohana, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Sasa unaona jinsi ambavyo Yesu anasema huzuni inataka imbebe pale, huzuni inataka imalize, huzuni inataka afe. Kwa hiyo shetani ameingiza huzuni ya hali ya juu inayofanya Yesu ajisikie kufa kabla ya mateso kupitia, kabla ya kupitia mateso. Yaani inalazimisha.
Huzuni inalazimisha Yesu afe kabla ya kufikia kiwango anachotakiwa cha kumwaga damu. Sababu angekufa bila kumwaga damu, hii ingekuwa ni hasara kubwa kwenye ufalme wa Mungu. Ilitakiwa amwage damu. Takiwa amwage damu. Na ndio maana Mungu alimstabilize Yesu. Akatuma malaika wamtie nguvu. Yeye Mungu hakutakiwa ashuke agusane na Yesu wakati ule. Ameshaanza kupitia mchakato wa kiadhabu, ameshakabidhiwa kwa waovu kwa ajili ya kupitia mchakato wa ukombozi kwa mwanadamu. Kwa hiyo anatuma malaika wanamtia nguvu Yesu, anaendelea kuomba. Lakini kiukweli wakati ule huzuni peke yake ingefaa kummaliza Yesu. Mwisho wa siku tusingeona hata ukombozi wake. Kwa sababu amesema mwenyewe, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Haleluya. Tukufu kwa Bwana. Katika Waefeso 7 mstari wa 10. Tusome Waibrania, sorry. Ni Waibrania, tusome Waibrania 9 mstari wa 13 hadi 14. Kitabu cha Waibrania 9, Waibrania 9 mstari wa 13 hadi 14. Biblia inasema hivi. Biblia inasema, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, bali si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Anasema Roho wa milele ndio aliyefanya ile damu itokee, ifanyike. Kwa hiyo DNA ya damu ya Yesu ilikuwa ni DNA ya Mungu mwenyewe. Utambulisho uliokuwepo ndani ya damu ya Yesu ilikuwa utambulisho wa Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliyefanya hiyo DNA iumbike. Na ndio maana anasema ili mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kuabudu katika Yohana 4:23 hadi 24 anasema saa iko na saa inakuja ambapo waabudu halisi wataabudu katika roho na kweli. Hiyo siri inamaanisha ndani ya ibada halisi. Yaani ili iwepo ibada halisi ya roho na kweli, lazima damu ya Yesu iwepo ndani hapo, ndani ya mtu anayeabudu. Kwa mtu ambaye hajaokoka, hata kama akiabudu, yaani anatamani kumwabudu Mungu, lakini hataabudu katika roho na kweli. Lakini akishaokoka, damu ya Yesu ikaingia, ile ibada yake inakuwa na maana kabisa. Damu yake inakuwa na maana kwa sababu asili ya DNA ya damu itakayoingia ndani yake itakuwa ni ya kimungu, itakuwa ni ya Mungu. Ndio maana hata Yesu anaposema utukufu ulionipa nimewapa wao, utukufu gani? Ubora wa kilichobebwa ndani ya damu ya Yesu, kwamba damu ya Yesu nimewapa na wao. Yesu alipewa damu ya Yesu akawapa na sisi, yaani akatupa sisi damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Ndio maana mahali pengine nasema mambo niliyofanya mtayafanya, na makubwa zaidi mtayafanya, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Maana Roho Mtakatifu anakuja ili aukalie juu yenu, kwa sababu ndani yenu yupo, lakini ili aukalie juu yenu, aongoze kila mtakachokuwa mnakifanya, ili la kwangu litokee na zaidi ya lile nililolifanya litokee katika jina la Yesu. Na ndio maana Yesu sio, yani hata kama watu wakijaribu kumzungumzia huwa hawawezi, sababu Yesu alikuwa na namna ya tofauti kabisa. Na Mungu angeingiza mwanadamu yoyote katika huo mchakato, kwa maana ya mwanadamu aliyeumbika na mwanaume na mwanamke, yani ingekuwa ni hasara kubwa, angekwama, mchakato ungekwama pakubwa. Ndio maana Mungu, kwa sababu ana uwezo usiopimika, alimchenga shetani kwa mdogo tu. Ndio maana Yesu baadaye akaja akafanyika, yani akasimama nafasi ya kuhani yeye mwenyewe. Angeweka kuhani mwanadamu tena kungekuwa na issue. Akawa kuhani mkuu yeye mwenyewe, kuingia patakatifu pa patakatifu ili apasafishe kwa damu ya Yesu.
Kwa sababu damu ya mafahari haijaweza kupafanya patakatifu pa patakatifu, imebaki jina tu. Alikuwa madhabahu yeye mwenyewe, jiwe kula pembeni. Alikuwa ni dhabihu yeye mwenyewe, ambao ni damu yake. Alikuwa ni dhabihu. Haleluya. Oh, Shakirodia Zobarakadia Zori Shaka. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Unaongea siri kubwa hapa. Haleluya. Shukaria dozia. Bora lekezo da yakarudia zomare dedizia koshnazia robare dizia kandoria. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ufunuo huu wa ajabu. Naamini kabisa umebarikiwa na Bwana Yesu. Leo ni siku ya kwanza tu, lakini wewe ambaye umefuatilia, naamini kabisa hata siku hii ya kwanza tu una uwezo wa kufanya kitu, una uwezo wa kuleta matokeo makubwa, una uwezo wa kuwa bora kuliko hapo ulipokuwa. Nami ninaomba katika jina la Yesu, ile damu iliyomwagika msalabani yenye DNA ya utambulisho wa kimungu, damu ya Yesu ikaponye ugonjwa wako katika jina la Yesu. Nimesema damu ya Yesu ikaponye ugonjwa wako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikaondoe mapepo yote yaliyopo ndani yako, kila mapepo ndani yako, damu ya Yesu ikayafumue na kuyaondosha kwa jina la Yesu, kwa sababu ni ya thamani, kwa sababu shetani hana mbadala na kuiga kufanya damu ifanane na damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ya thamani ninatangaza msamaha wa dhambi juu yako wewe uliyebeba hukumu ya dhambi, hata kama umetubu, msamaha wa dhambi ukaachiliwe, na imekuwa mbinguni hata sasa na duniani, katika jina la Yesu. Wewe uliye na kifungo, limitation, yani kitu kinakuzuia kufikia mafanikio ya kiwango ambacho Mungu anataka, rezo rakia zobare dia kando zitabushaka, ninakufungua vifungo vyako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tasa ukazae kwa damu ya Yesu. Mwenye tumbo la kuharibu mimba ukazae kwa damu ya Yesu. Wewe mwenye uvimbe juu kwenye kizazi chako, mwenye uvimbe kwenye kizazi chako, uvimbe ukaondoke kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, uvimbe ukaondoke. Sasa hivi ninapasua huo uvimbe, ukaanze kuona damu na uchafu vikitoka, ishara ya kwamba Mungu ameondoa uvimbe. Zokarezodia, kwa jina la Yesu. Kwa uhakika kabisa wa Mungu, kuna mtu hapo, nguvu ya Mungu inashuka kwenye tumbo lako la uzazi na kuondoa uvimbe wote katika jina la Yesu. Uvimbe wote katika jina la Yesu. Uvimbe wote katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu vidonda vya tumbo vinapona. Kwa damu ya Yesu tatizo lako la macho linaondoka kwa jina la Yesu. Kipofu anapokutana na sauti akaone, akaone, akaone kwa jina la Yesu. Kiwete uliyekaa muda mrefu katika ulemavu wako, na Mungu alikuumba katika namna ya kutembea kabisa, ninakusimamisha kwa nguvu ya damu ya Yesu. Rezo da ya kati zopa zakizo karodedia zopa zeki rokazedi roza doja zibo raketa, inuka kwa jina la Yesu. Ewe kiwete, ewe mwenye shida mguu, mguu wako wa kulia umevimba, ninaunyausha sasa, ukarudi ukawe na uzima ndani yake, ukawe sawa na Mungu alivyokusudia katika jina la Yesu. Wewe ambaye una magonjwa yasiyohesabika mwilini mwako, kienda hospitali unaambiwa una shida ya figo na shida ya maini, rako zido ya kadia, una vidonda vya tumbo, yani shida za kila namna umebebeshwa kwa majina na visivyo na majina. Wakati huu, saa hii, damu ya Yesu inaondoa hiyo mizigo Kwa jina la Yesu. Rezo bake dayada badoze kedoridia mando zakoria dazea kadoze boshaka rezo ya kadia zopaze keridizia robazo rikaria doria debo zakande kadoza bobosha rikore detaya botaya zokari zatoya barika zudia zopa reda roza kida bozia Jeko radea zo zakia do barikida zomara kida zopaza dia rosa gyokandaya borade zodaya roda dereza tea rokadezo dia zobaya zea kore dezi karia dobade bozia koria robaze keridoya badoba rekido zadoza kidaya mando zadezia kobare daya bakaria dore kedabozia. Sahii naona kuna mtu mwenye shida ya kutokula vyakula fulani, kwamba akila chakula fulani kinamdhuru, yani allergy au shida yote inakutokea. Damu ya Yesu Bwana ni ya thamani sana. Damu ya Yesu ni ya thamani, ndugu yangu, ukapone katika jina la Yesu. Hautaacha kula chakula kwa sababu kina madhara kwako na wengine wanakula. Labda utaacha kula kwa sababu upendi tu, yaani ujisikii wakati huo, lakini madhara yote yasababishwayo na chakula fulani juu yako yanaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Wengine wanasema sili vyenye miguu miwili, sili kondoo, sili vyenye miguu minne, sili mayai, sili maini, sili nini. Shuza didia, ninakuruhusu sasa ukale na kutokudhuriwa juu yako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Holy Spirit. Uliambiwa utumbo wako una shida, unatakiwa ufanyiwe operation. Ninaahirisha hiyo operation sasa, na nguvu ya Mungu inakujilia juu yako kwa damu ya Yesu na kuponya ugonjwa wako kwenye utumbo wako, kuponya ugonjwa wako kwenye utumbo wako. Ukiamini inatokea sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe uliyefungwa na mapepo wabaya, uliyefungwa na nguvu za giza, uliyefungwa na roho chafu, uliyeingiliwa kwa namna yote, zimuingilie, zimfanyie mambo zinavyotaka. Ninasema hivi, hizo ziara za nguvu za giza kwako hazitakuwepo. Ninaharibu nguvu za giza na mifumo yake juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza ninaziharibu ndani yako na kuziondoa. Mapepo yote, majini mahaba, toka ndani yake kwa jina la Yesu. Achia ndani yake kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Wewe ambaye ukiweka ndani pesa inapotea, sikia neno la Mungu. Kinachopeperusha saa nyingine ni kwa sababu tu mtolei Mungu vizuri inavyotakiwa. Biblia inasema kwamba mliiweka nikavipeperusha. Kwa hiyo cha kwanza, jitathmini katika mapato yako, unamtolea Mungu inavyopasa. Zaka unatoa, fungu la 10 unatoa, dhabihu unatoa mbele za Mungu. Dhabihu ni kiwango chochote ambacho moyo unapenda kumtolea Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo katika pato lako lolote lazima zaka na dhabihu iwepo. Zaka ni 10%, dhabihu ni vile ambavyo ndani yako unashikia mguso wa kutoa. Inaitwa dhabihu kwenye madhabahu. Ni kitu ambacho kinakugusa ndani yako, hata kama akili ya kawaida inasema nina matumizi nacho, lakini moyo wako unaguswa. Kuna mahali ambapo unatakiwa kupeleka.
Hiyo ndio dhabihu. Sasa jitathmini kwenye utoaji, lakini wakati mwingine shetani anatumia mbinu zake. Kuna vitu umaisikia, kuna kitu kinaitwa chuma ulete, ni roho, ni majini hayo, kwa sababu vitu vyako havijalindwa na damu ya Yesu. Ndio maana shetani anakuwa na mamlaka ya kuingia na kubeba hivyo vitu bila kibali. Shetani huwa anavamia tu, anabeba vitu vyako. Unashangaa unafanya kazi kwa kujitesa na kwa kujiumiza, unatoa jasho jingi, lakini unapohesabu ulichotumia na kilichobaki unaona havihusiani. Mungu akutoe hapo katika jina la Yesu. Yesu akutoe hapo katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu ukakuguse wewe dada ambaye unasumbuka na hali hii ya kuibiwa vitu, kupoteza vitu, katika jina la Yesu. Mungu akurudishie katika jina la Yesu, katika kiwango kinachostahili. Maadamu unatii sheria ya Mungu ya kumtolea na unafuata kanuni ya utoaji, oh, shetani asiwe na mamlaka na sehemu yoyote ya kugusa kwenye mali zako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine wanapoteza mali zao kwa staili hii. Kila anapopata mafanikio ndipo ambapo msiba unatokea. Kila anapopata mafanikio ndipo ambapo janga linatokea ambalo litahitaji kile alichokipata chote kitumike, na saa nyingine hata kwa kukopa kuongezea. Yaani wewe ni wakupitishia tu fedha na mali, ila sio wa kumiliki. Ndio shetani amekuweka hivi. Ukatoke huko kwa jina la Yesu. Yesu anataka uwe tajiri, sababu damu ya Yesu inafanya mtu awe tajiri. Damu ya Yesu inaondoa ule umaskini. Yesu alibeba umaskini na aibu ili sisi tuwe matajiri wa ufalme wa Mungu, sisi tuwe watu wa kufanikiwa katika jina la Yesu. Hautapoteza hata 100 yako, 100 yako haitapotea katika jina la Yesu. Haitapotea shilingi yako katika jina la Yesu. Ninazuia majanga, nazuia ajali, nazuia mauti zinazokuja baada ya wewe kupata mafanikio ili kuharibu uchumi wako. Nazuia kila matatizo na changamoto katika jina la Yesu wa Nazareth. Katika jina la Yesu. Wewe mwenye gari, gari yako ikalindwe kwa damu ya Yesu. Wewe mwenye pikipiki, mwenye baiskeli, wewe mwenye usafiri wa aina yoyote ile, damu ya Yesu ikalinde usafiri wako kwa damu ya Yesu. Ajali zikaondoke, uharibifu usio na sababu ukaondoke kwa jina la Yesu wa Nazareth, kwa jina la Yesu. Watoto wako wakalindwe na Bwana, wazazi wako wakalindwe na Bwana kwa damu ya Yesu. Familia yako ikalindwe na Bwana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Zarokazedia baro jakiza robaradezia koradozia mandora sekarodaya bakoria zobaze kiridia zobarekezo rakozi boja. Kila kupoza kwa mwili kunaondoka kwa jina la Yesu. Kila kupoza kwa mwili wako kunaondoka. Kila kupoza kwa mwili wa ndugu yako kunaondoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mbingu imefungua malango yake, mbingu imefungua madirisha yake ili kumwaga baraka kwa watu ambao wamesikia somo hili, kwa watu ambao wamepokea kwa unyenyekevu somo hili. Mbingu zimefungua madirisha yake, mbingu zimefungua madirisha yake. Ra rosa te kobarekizia komaradizo bashaki rodake boradia zomara koridia zoba. Ninaona malaika kabisa wakimimina baraka zora rediza kobaza dordia kondazea kobaroridiza kidabozaria komaza dezia koza dewoja zibora dezia. Malaika wanamimina baraka zao kama kwenye masufuria hivi.
Wanamimina baraka zao ribozezikarodia kwa damu ya Yesu kutoka mbinguni. Mungu amefungua malango, Mungu amefungua madirisha. Zobaza keria ikakukute wewe katika jina la Yesu. Baraka ikakukute wewe katika jina la Yesu. Uponyaji ukakukute wewe katika jina la Yesu. Rezobarakeda zomara kezoria roka rodazo rejoka bozia boraya rikodariaka zomara kizobaya rubari dozia roboza dejaka. Ninatamka urejesho kwa ajili yako. Zobari ridizu riko bareka rodia, ukarudi kwenye nafasi yako. Zobara dozi kajoria mando rabozaka rebo ridizia korabozaria robara korabozeke mando rabokorikizo rakorabozea robaje koradizia. Yote yawezekana kwake yeye aminie. Rakoza doriaka mando rabozeke rakoya mando radezo barika ora dozi ya kanda. Mungu akusaidie kuamini kwako. Mando zakoria bozia, maana kuna jambo liko tayari kutokea kwako saa hii. Zado barakedia mando robozaka rodia mando robozaka rodozia mando robozaka rabozie rakora dobari kozia mando rabozaka rabozia rakora dozia mondaria mondarakazia dodia mando rabobozaka redezia moze kerikori diando. Bwana Yesu asema, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza, na Kristo atakuangaza. Zoba rokade zodia mando rabozaka rodozia mando robozaka raboria roba zekero dizia. Ninakusanya magonjwa yote, ninazoazoa. Hili ni gari la taka, linazoazoa magonjwa yote, linazoazoa maumivu yote, mateso yote, uharibifu wote uliokuwa umebebwa kwenye maisha yako. Kwa damu ya Yesu tunazoa na kutupa shimoni, havina nafasi ya kutesa maisha yako tena. Horebozarika, huzuni yako inaondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kilio chako kinaondoka, maumivu yako yanaondoka, kugua kwako kunaondoka. Saka reta zaki zopa zekari daya manda zikaya mando radezo karidia zobaza kiridaya mando rakiza dodia kara dozeke zoba jakoria mando robozaka. Oh, omba Mungu, omba Mungu. Ukijisikia kupiga magoti, piga magoti. Ukijisikia kuinua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Ukijisikia kushika unapoumwa, shika unapoumwa. Lakini hata sasa Bwana anajitengenezea watu wake walio bora wa thamani, walio thamani na bora kwenye kizazi chake, kwenye ufalme wa Mungu, katika jina la Yesu. Utumishi wako uliokuwa umedumazwa, kwa damu ya Yesu unainuliwa tena kwa jina la Yesu Kristo, unainuliwa tena kwa jina la Yesu. Nami natangaza kwa damu ya Yesu ndani yako uweza wa kushinda dhambi unaingia kwa damu ya Yesu. Uweza wa kushinda dhambi unaingia ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ili zile dhambi sugu zilizokuwa zimekung'ang'ania kama kupe, zilizokuwa zimekung'ang'ania kama kunguni, zinaondoka juu yako. Kila ulevi, kila anasa, zinaa, kila uchafu unaondoka ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama Yesu alishinda, na wewe utashinda, kwa sababu damu yake inaingia ndani yako kuleta utambulisho, ili upewe uweza wa kuitwa mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Rizo kadibozia Rosha zekadia baroda kezia koradia rekado bazeria zoba zekeria zomare kedia rikadozia baraya dozia bandora kadezia koda yadaya manda kedia zotai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliye hai akauone utukufu wa Mungu na mkono wa Mungu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kama hujaokoka, ndani yako maisha yako yarudi nyuma. Hujaokoka, Saa hii sio saa ya masiara tena, sio saa ya kujaribisha tena. Ni saa ambayo damu ya Yesu inataka kuingia ndani yako, ibadilishe DNA, ikupe utambulisho mpya, utambulisho wa mwana wa Mungu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa, ninakusihi kwa damu yako ya thamani uyafute makosa yangu, unirudishie furaha na shangwe. Futa kila dhambi na uovu, kwa damu ya Yesu nisafishe. Andika sasa jina langu kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo hii ninajitoa kuwa wako, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nifanyike kuwa mwana wa Mungu, nikawe na ushindi kila mahali na zaidi ya kushinda kwa wewe unayenipenda. Ikiwa umesema haya maombi kwa imani, amini kwamba mkono wa Mungu uko juu yako, damu ya Yesu imeingia ndani yako kwa ajili yako, na umefanyika kuwa mwana wa Mungu kwa uweza wa damu ya Yesu. Kwa hata sasa wewe ni mwana wa Mungu. Shetani hana namna ya kukugusa isipokuwa kupitia mawazo yako. Una uwezo sasa wa kuchagua mauti na uzima katika jina la Yesu. Niombe kwa ajili yako Baba, katika jina la Yesu, kwa ajili ya mtoto wako huyu, ninaruhusu sasa damu ya Yesu kuendelea kumkarabati, damu ya Yesu kubadilisha hata fikra na mfumo wa kimawazo katika jina la Yesu, na nguvu ya Mungu ikaingia na kubadilisha utu wa kale na kufanya utu mpya sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwezo wa Mungu wa kushinda kila kitu, dhambi, magonjwa, vifungo, ukaingie na kumsaidia kushinda katika jina la Yesu. Analindwa na damu ya Yesu hata sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mpe kuliheshimu jina la Yesu na damu ya Yesu, na mpe kuendelea kufuatilia kwa makini mafundisho haya akaweze kuona utukufu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante hata kwa ajili ya somo na sehemu hii ya kwanza ya siku ya kwanza katika jina la Yesu. Mungu aendelee kutupa nguvu kwa ajili ya somo linaloendelea la uthamani uliobebwa ndani ya damu ya Yesu, hata siku ya kesho, siku ya pili, ambapo tutaendelea katika mafundisho hayo ili tukamwone Mungu na uwezo wa Mungu katika maisha yetu, na hatimaye tukawe wa thamani na zaidi tukawe bora katika maisha yetu, katika viwango vya kimungu katika Kristo Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana sana sana. Nikutajie namba za mawasiliano, inawezekana kwa ajili ya ushauri, maombi, maombezi, au una ushuhuda kwa ajili ya kile Mungu amekifanya kupitia mafundisho yangu haya na mengine ambayo nayatoa, au unataka umtolee Mungu sadaka zako, dhabihu zako, unataka umtolee Mungu. Namba zangu za simu ni Voda 0757 35 05 27 na Halotel 0620 499 391. Bwana Mungu akubariki kabisa katika jina la Yesu na kulinde kwa damu ya Yesu tunapoendelea na mafundisho haya, na akupe nafasi na fursa katika kufuatilia mafundisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.